Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya anga zima la kimichezo, hususan katika klabu ya Young Africans. Kwa kile kinachoendelea kwa sasa, watu wakijiuliza kunani, mambo yanazidi kuweza kutaradadi. Ukiweza kushuhudia kwa sasa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara imeweza kusimama, watu wanaelekea katika mashindano ya kufuzu AFCON. Lakini kwenye kuelekea kufuzu AFCON, kuna taarifa ambazo watu wangependa kujua muafaka umefikiaje. Ni kuhusiana na taarifa kama ya Jean Othos Baleke. Yuko wapi mwamba huyu ambaye ilidaiwa ya kwamba mpaka sasa vibali vyake havijaweza kumalizika, lakini mwisho tukaweza kusikia kwamba vibali vimetoka, ambapo yeye pamoja na hapa nazungumzia Shadrack Boka walikuwa ni miongoni mwa watu ambao vibali vyao vilidaiwa kwamba vimetoka, lakini mwamba huyo haonekani katika kikosi cha klabu ya Young African katika mechi ambazo wamecheza Yanga. Ilikuwa ni mechi ya hapa nazungumzia ngao za jamii pamoja na mechi ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara dhidi ya Kagera Sugar, lakini bado mwamba hata kambini inasemekana haonekani. Sababu ni hii hapa ambayo nimeweza kusogezea juu ya mwamba huyo. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama bado hujabonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, basi kufanya hivyo kutakuwa kuna kuwezesha wewe kuwa unapata taarifa zetu popote pale unapokuwepo. Fanya hivyo sasa hivi kwa kuweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele na kuweza kuacha maoni yako. Asante kwa kuweza kutuchagua kama namba moja kuweza kupata taarifa zetu hususan pindi ambapo zinapokuwa zikiweza kujili. Bana, taarifa inasema ya kwamba kabla tujafika kwenye taarifa ya Jean Othos Baleke, inaelezwa kwamba mashabiki huko nchini Morocco unaambiwa akikaliki akipikiki. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya Clement Mzize. Unaambiwa kwamba baada ya ushindi dhidi ya Kagera Sugar, inaelezwa kwamba mashabiki wa Wydad waliweza kuvamia ukurasa wa mshambuliaji huyo Clement Mzize wakitaka aweze kutua ndani ya kikosi hicho na akubali ofa ambayo ameweza kupewa na klabu yao ya Wydad Casablanca. Inaelezwa kwamba baada ya Mzize kufunga bao kali la pili katika mchezo wa kwanza wa ligi katika klabu yake Yanga ikishinda kwa mabao 2-0 dhidi ya Kagera Sugar, akaweka chapisho akiandika maneno, kesho ni fumbo, usimdharau mtu kwa uwezo ulionao au udhaifu alionao. Wakati mshambuliaji wa Yanga Clement Mzize akiendelea kuhusishwa na klabu ya Wydad, mashabiki wa timu hiyo wamevamia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Wanataka nini hawa jamaa? Inaeleza wakimkaribisha kwenye timu yao baada ya Mzize kufunga bao kali la pili kwenye mechi ya kwanza ya ligi, Yanga ikishinda mabao 2-0 dhidi ya Kagera Sugar, akaweka chapisho akiandika maneno kwamba kesho ni fumbo, usimdharau mtu uwezo ulionao au udhaifu ulionao. Baada ya hilo, baadhi ya mashabiki wanaozaniwa wa Wydad wamechangia kwa kutuma ujumbe chini ya chapisho hilo ambalo aliweza kulichapisha Clement Mzize. Mashabiki hao wamekuwa wakimpongeza Mzize huku wengine wakimkaribisha Wydad inayotajwa kumwania mshambuliaji huyo. Wakati mashabiki hao wakituma ujumbe huo, meneja wa habari wa Yanga Ali Kamwe naye akawa mmoja wa waliotuma ujumbe akiandika, mshambuliaji huyo hauzwi, yani akiweza kuwajibu mashabiki wa Wydad kwa kuambia kauli hiyo ambayo ilitolewa na Ali Kamwe kwamba haikuwazuia mashabiki yao kuendelea kumkaribisha Mzize kwenye klabu yao ambayo inapambana kusuka kikosi kipya kinachorudisha ufalme wake wa mataji baada ya kuyumba kwa misimu miwili. Unaona bana. Kwa hiyo taarifa inasema ya kwamba pengine Wydad wamejipanga kuhakikisha kwamba wanampata Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Clement Mzize katika kikosi chao, kwani wana matumaini ya kwamba wakimpata Clement Mzize pengine shida katika safu yao ya ushambuliaji itakwenda kuweza kuisha, kwa sababu ya kile kinachoweza kuonekana kwamba nafasi ambazo wanatengeneza zinakuwa ni ngumu kutumia, na wameweza kupoteza mchezo wao wa kwanza kwenye ligi. Hivyo basi shauku ya kumpata mchezaji huyo ndio inazidi kuongezeka. Lakini klabu ya Yanga ilifanya vizuri kumsajili mshambuliaji Jean Baleke. Jean Baleke ni bora kuliko Dube kwa maoni ya watu ambao wanaweza kuyatoa, kulingana na wachambuzi wakisema hivyo, licha ya kutoimbwa sana usajili wake, lakini takwimu zipo wazi. Baleke ana uwezo wa kufunga kuliko Prince Dube. Endapo Baleke atapewa nafasi kwenye kikosi cha Yanga akaendana mfumo wa Yanga, basi atafanya makubwa kuliko Dube, kwa sababu Jean Baleke kwanza ni mzoefu wa kucheza mashindano makubwa ikiwemo ligi ya mabingwa Afrika. Hivyo Baleke anaweza kuisaidia Yanga. Hayo ni maoni ya moja kati ya mchambuzi akiweza hapa akiweza kuelezea issue kuhusiana na Prince pamoja kuhusiana na Baleke pamoja na Prince Mpumelelo Dube, nani ni bora kwa wakati wake. Lakini taarifa ambayo iliweza kutolewa siku tatu nyuma zilizopita, ikielezwa kwamba baada ya kutoshiriki katika mechi yoyote rasmi akiwa na Yanga, Jean Baleke mwenye umri wa miaka 23 hivi sasa anaruhusiwa kucheza katika mechi zote zinazofuata kuanzia Kagera Sugar na CBE, yani CAF Champions League. Lakini katika mchezo wa Kagera Sugar, maswali yakajiuliza kwa nini mwamba huyo akuwepo hata sabu na wala kuonekana na kikosi cha klabu ya Young Africans, huku akitajwa kwamba hapa nazungumzia vibali vyake vimeweza kupatikana. Jean Baleke amekamilisha taratibu zote vya vibali ambavyo ilivyokuwa ikiweza kutajwa na yupo huru kabisa kucheza, lakini ikielezwa kwamba kuna sintofahamu ndani ya kikosi cha hapa nazungumzia cha Yanga juu ya mwamba huyo ambaye inadaiwa ya kwamba bado hawajamalizana vizuri kabisa na klabu yake ambayo ameweza kutoka. Sasa maswali yakawa ni mengi, vipi inakuwaje mchezaji mpaka ameweza kufikia hatua hiyo mpaka sasa hajaweza kupata nafasi ya kuweza kucheza katika kikosi cha klabu ya Young Africans, na unafahamu kabisa wanaelekea katika mashindano makubwa kabisa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Uwepo wake Baleke unaweza kusaidia klabu ya Young Africans kwa ajili ya kuweza kupata ushindi katika mchezo huo. Lakini taarifa nyingine inaelezwa kwamba baada ya mchezo wa Kagera Sugar dhidi ya Yanga, kocha mkuu wa Kagera Sugar Paul Nkata aliweka bayana kuwa kufungwa bao 2 na Yanga ni kama ushindi kwao, kwani wamecheza dhidi ya timu bora zaidi katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Nkata alikwenda mbali zaidi na kusema Yanga imezifunga timu kubwa mabao 4 na nyingine 5, huku akitolea mfano klabu ya Vital'O iliyochapwa majumla mabao 10-0 katika mechi mbili za hatua ya awali ligi ya mabingwa Afrika. Kauli ya Nkata imeonesha uhalisia wa daraja ambalo Yanga imejiwekea dhidi ya timu nyingine. Inapotokea timu pinzani inashangilia kufungwa mabao machache, hiyo inakuonyesha utofauti wa daraja la ubora. Hata mchezo wa nusu fainali ya Ngao ya Jamii ambao Simba walifungwa bao 1-0 na Yanga, mashabiki wa timu hiyo hawakuchukizwa na kipigo hicho, zaidi walitamba kuwa timu yao imeimarika. Matarajio ya wengi katika mchezo huo yalikuwa Simba kuoga mvua ya mabao, na ingekuwa hivyo kweli kama sio makosa ya kibinadamu ya waamuzi. Itoshe kusema Yanga wana ligi yao peke yao, wengi watashangilia kufungwa msimu huu. Hayo ni moja kati ya maoni ambayo mashabiki wakiweza kujitambia juu ya kikosi chao cha klabu ya Young African. Tusubiri kuweza kuona ni yapi atakayoweza kujili kwa mwamba Jean Othos Baleke, ni wapi ambapo ameweza kukosea, nini kinachomfanya aweze kuwa nje ya uwanja licha ya kwamba ubora aliyokuwa nao ni mkubwa na mashindano makubwa ameweza kucheza. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment.